Wanachukulia poa, wamekata bonge la pande. Si wanachukulia sio wanyonge, wanatuchukulia sio baridi. Wafaza angalia bwana, mimi nitakuja kufanya kitu afu dakika mwisho mimi nionekane mtu wa ovyo ujue kwenye kijiji ujue.
Wakati wanauziana yale mashamba, mimi waliniita tukaoneshana mipaka sehemu zote. Hakuna sababu ya wao kuingia kwenye eneo letu.
Ah, faza sasa mimi ndo nina akili timamu ujue, afu wewe umekati kipindi unanielekeza mimi na ile mipaka mimi nimeclaim ule ujue shamba kama la kwangu mimi ujue. Faza wamelikata bonge la pande ninavyokuambia mipaka mpaka wapo wamekula pande. Sasa ndo nini sasa mshikaji wangu? Oa mwanangu. Oa dadako nimemuona. Oa mwanangu una dada. Chuma inaanza kwanza ananiona tu ule mtoto. Si unajua mtoto analeta tabasamu, ukaona yes. Na mimi nikamletea tabasamu kwanza. Si unajua zile. Oa mwanangu ule mtoto mkali mwanangu. Oa dada, oa una dada mzuri mwanangu. Oa usichukulie poa, oa sikia sasa mwanangu. Yule mtoto mimi nataka uniachie.
Shaanza tamaa mwanangu.
Sio tamaa Medi. Wewe ule sister yako. Kwanza habari sijui binamu achana nazo. Hizo mao mambo ya zamani ujue alikuwaga hayo.
Nataka nioe ujue mwanangu ule.
Mimi najua kama unataka kuoa, lakini sasa wewe unatakiwa umuoe mwingine, sio yule yule sister yako.
Acha habari za tamaa mwanangu. Kwa ushansetia au vipi?
Ah, sikia. Mimi kwenye hili wewe usinipinge wala nini. Si unajua, yani ule utumbo mimi mwenyewe nautaka. Nataka niishi na mimi ndo nataka nioe sasa.
Poa basi mwanangu.
Au sio?
Baridi mwanangu.
Hujanipinga ni?
Baridi mwanangu.
Hatupingani au vipi?
Baridi.
Jua. Ah, mrembo. Mambo vipi?
Poa.
Naona unafanya fanya usafi nini? Yaani ninavyokuangalia una kila sifa kwa mrembo, yani kwa mke wa mtu.
Ndo kilichokuleta?
Ah, hapana. Sema nini? Mdogo Medi yupo?
Medi sijui yupo.
Shikamoo bi mkubwa.
Shika yako na kama mai nenda huko kauzi na upi baka wenzio upate pesa. Imali tu mwache uwizi. Hivi wewe ni mara ngapi nishakwambia uachane na mwanangu?
Bi mkubwa, vitu vingine vya kukausha tu sio vya kuongea wala nini.
Sikiza nikwambie, siwezi kukausha wakati jua hakuna. Nishakwambia hivi, sitaki uwe na urafiki na mwanangu. Najua sana kama wewe mafunzo yako ni mazuri.
Nani asijua kama wewe mwizi? Nani asijua kama wewe mwizi uliyekubuu? Wewe kwa nini ng'ang'ania ng'ang'ania wewe mtoto umetumwa? Eh? Wewe una laana ya baba yako eti? Nakuuliza wewe una laana ya baba yako inakusumbua? Sitaki nyumbani kwangu uje. Tafuta sehemu nyingine ya kwenda. Kwani hamna sehemu nyingine, hamna nyumba zingine? Mpaka ung'ang'ania hapa kwangu.
Basi poa bi mkubwa, mimi nimekuelewa. Haina noma.
Kwani shangazi yule nani?
Huyu si ndio alimfundisha tabia ya wizi Hemedi? Mtoto simpendi huyu. Simpendi hata kumuona yani.
Basi mwenzako jana alinistua. Nachota maji namsikia huyo hapo nyuma yangu kashikia na panga.
Ah. Hey, akaona kabisa hii sura ya kigeni. Akajua mna visimu vyenu hivyo mlivyotoka hivyo mjini. Yaani angejua una simu. Ai, asingekuchelewesha. Yule usimkalie karibu yule. Yaani yule ni kibaka mzoefu. Yaani asikuzoe kabisa hata kwa dakika moja yule. Ha! Yaani mimi yule simpendi, simpendi yeye mpaka na babake mzazi yule.
Kwa ningekuwa na simu angenipola.
Ai, angekuchelewesha. Wala hata asingekuchelewesha. Yule kiboko mama. Oh. Simpendi mimi kama ni, yani simpendi hatari.
Bwana Juma,
Na.
mimi ni kushukuru kwa kuitika wito wangu. Nadhani jana tulikuwa wote mwanzo hadi mwisho. Tukio zima umelishuhudia. Nimejaribu kujitetea. Mwenzangu ambaye watoto wetu wameshirikiana kufanya lile tukio amenikataa. Amekataa kata kata kwamba hahusiki na deni lile. Kwa maana deni limelala upande wangu. Hakuna jinsi. Si kama nimekubali kulipa deni lile eti mimi na pesa ndani katu. Ila sasa nimekuita, kama utakuwa na kiasi kidogo uniazime, mimi nikamlipe yule bwana pesa yake, hata kama kwa kidogo kidogo tulivyokubaliana. Kama utakuwa na 300,000, 400,000 au 700,000 yote uniazime ndugu yangu, nikapate kustirika katika lile deni. Baadaye mimi nitatafuta tajiri nikate sehemu ya shamba langu niuze, nikurudishie pesa zako, ili mradi niondokane na ile dhima.
Yaani jana umekosea. Kama mimi nisingelipa deni. Yaani kile kikao pale mimi nitaka nisimame niongee. Ila kwa mzee ushakubali. Haina jinsi. Au cha pili wao mara ngapi ng'ombe wao watu wanakuja kula mashamba huku. Wanakula mazao yetu watuharibia, lakini sisi ni tunawasamee, tunaona kama wananchi wenzetu. Alafu cha pili ni wageni tunaona labda tusiwe na matatizo haraka, mwisho wa siku twende nao sawa. Leo hii imetoka kwako wewe wanataka 700,000. Mzee wangu umekosea. Na wewe ungekataa kama alivyokataa mzee wako wa kwanza kijana yule. Wanataka 700,000. 700,000 nini katika ng'ombe washampata? Kwa hiyo inakuingia akilini mzee wangu kama wewe hapo.
Unajua kawaida ya kibinadamu, mawazo yake na yako hayafanani. Watoto wetu wamelifanya kosa, mwenzangu kanikataa, mimi inanibidi nilipe.
Mimi nitakusaidia kidogo kiasi kidogo hapa, maana mimi nitakusaidia kuelekea sokoni kuna vitu. Ila kile dakika ingekuwa kama mimi, mimi nisingekubali. Tungefikishana mbali mzee wangu. Wengine
Mimi bwana, kwanza nikushukuru katika hili. Ina maana umeonyesha ushirikiano na umeguswa kwa tatizo langu. Kwa jinsi hiyo sasa mimi niseme nitakwenda kumpa yule bwana hii pesa kidogo, ili mradi apate moyo kwamba nina nia ya kumlipa deni lake.
Sawa. Weka wape.
Haya, mimi niseme nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Haya, asante.
Oya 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 mwanangu sana.
Osh. Ah, Dogo Medi.
Niambie.
Oa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Eh, mwanangu vipi?
Da mwanangu umenitoa mbio mbio huko, bi mkubwa anaenjoa kitu si unajua tena. Mimi kama mbali na nyumbani napigwa KO.
Ah, sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi nimekuitia jambo la maana kishenzi. Yaani ya kuskula wewe niachie mimi.
Ah.
Eh. Oa mwanangu, ninavyokuambia hapa.
Mzee wangu nimemuona kabisa, yani wewe live anapokea midusko. Kwa macho yangu mimi naona mwenyewe mzee anapewa midusko na Juma yule pale. Mwanangu, afu ninavyokuambia yule mzee mimi ninavyomjua mimi hela lazima aige chumbani. Na anapoweka mimi napajua.
Sasa mimi naingiaje mwanangu kwa mzee wako?
Wewe usiwaze. Yaani kuhusu hilo wewe usiwaze kwa sababu mimi ndo nalicheza chezo.
Unajua tena mwanangu mimi sasa hivi nahofia, unajua bi solo tokea ile bi mkubwa alivyokuwa anachonga.
Wa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe kuhusu hofu, yani wewe sijui kuhusu nini wewe. Oa, toa hofu hiyo mwanangu. Kwanza mimi na wewe ujue bi mkubwa wako anakukubali kishenzi damu yangu. Wewe hata kama ukikamatwa leo hii bi mkubwa wako lazima akufuatilie. Hawezi kukuacha, wewe ndo mtoto wa kiume. Oa mwanangu, wewe toa ni fikra hizo. Ni sisi wenyewe tunashinda kwanza, hatufeli wala nini.
Huyo Juma huyo anataka kuja kutoa barua pale nyumbani kwa sister yangu.
Sema baridi tu hapo wenyewe mbuzi kafia kwa muuza supu, si unajua zile. Kwa hiyo mwanangu hilo swala hilo nitakuwa tulipiga dakika hizi hizi, yani chapu kwa leo.
Au si? Idi mwanangu watu pingani.
Oa mzee Chela. Faza. Wanazingua raia.
Imekuwaje?
Oa raia mzee wanafeli. Wanachukulia poa, wamekata bonge la pande. Si wanachukulia sio wanyonge, wanatuchukulia sio baridi. Oa Faza angalia bwana, mimi nitakuja kufanya kitu afu dakika mwisho mimi nionekane mtu wa ovyo ujue kwenye kijiji ujue.
Wakati wanauziana ile mashamba, mimi waliniita tukaoneshana mipaka sehemu zote. Hakuna sababu ya wao kuingia kwenye eneo letu.
Faza, sasa mimi ndo nina akili timamu ujue, afu wewe umekati kipindi unanielekeza mimi na ile mipaka mimi nimeclaim. Ule ujue shamba kama la kwangu mimi ujue. Faza, wewe umelikata bonge la pande ninavyokuambia mipaka mpaka wapo umekula pande. Sasa ndo nini sasa mshikaji wangu? Sasa nachukulia baridi.
Haina sababu ya kuwatoboa wala kuwakatakata mapanga. Wewe tutoke sasa hivi twende tukaangalie kule.
Hayo ndo maneno. Alafu leo anachukulia poa kibompoli.
Twende.